Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Guluka kwa Gwalala.
Kwalala.
Mwenyekiti, utanisaidia kulitamka jina vizuri, lakini ni eneo la Gongo la Mboto, mwisho wa lami, na kuna matangazo yamekuwa yakipita ukitoa tahadhari kwa wananchi kuhusiana na ujio sasa wa reli ya kisasa ama SGR. Moja kwa moja mwenyekiti, karibu nisaidie kwanza kutamka hilo jina vizuri, Guluka Kwalala.
Sawa. Mimi kwa jina naitwa Augustino John Simba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Guluka Kwalala, kata Gongo la Mboto, Ilala, Dar es Salaam. Kwanza tunashukuru kwa matangazo makubwa ambayo wanaofanya wenzetu wa SGR kwa ajili ya tahadhari kwa wananchi kupita kwenye eneo lao la reli. Hiyo taarifa ilikuja kwetu na tulifanya kikao na wananchi mtaa wa Guluka Kwalala na mtaa wa Gongo la Mboto ambao tulifanyia mpakani pale Maliasili. Baada walitoa matangazo yote hayo kuwatangazia wananchi, na isitoshe walipita wenyewe vile vile wanazunguka kwenye maeneo yao karibu ambayo na reli ili kutoa matangazo kuwajulisha wale ambao waliokuwa kando kando ya reli wasipite maeneo ambayo yasiohusika, wapite kwenye eneo ambalo tayari wameweka kwa ajili ya kupita magari na binadamu.
Inaonekana wananchi walikuwa wakikatiza hapo kwamba ni shortcut ama inakuwaje mwenyekiti?
Wananchi walikuwa wanakatisha maeneo haya kutokana na kipindi kile wanatengeneza, lakini baada ya kuweka fensi maeneo haya, watu sasa wanafata eneo husika ambao watu wanapita. Na vile vile tunashukuru sana haya matangazo, na tunashukuru vile vile haya matangazo yamesaidia watu wengi kupata elimu. Lakini nilikuwa naomba SGR vile vile yale maeneo ambao bado hawajaweka fensi. Sababu unajua binadamu kuelewa ni ngumu. Mwingine ni mgeni kaja leo kutoka huko hajui ni eneo hili sipite, lakini kwa naomba yale maeneo bado hawajaweka fensi waweke fensi ili kutoa tahadhari kwa watu ambao wanaoingia hasa jijini hapa Dar es Salaam.
Kwa mbali wakati tunazungumza nimesikia honi ya treni, ndio hiyo mwenyekiti?
Wanaanza kuchukua mazoezi kuanzia Pugu, sawa bwana, kuelekea mpaka Morogoro. Wanaanzia Pugu station ndio wanaanza kuanza test hiyo mpaka Morogoro. Manake mimi nimepakana na mtaa wa Pugu katika kata ya Pugu. Sasa na sisi ndio maeneo yetu ni sehemu ya shunting. Manake sehemu ya kufanya kubadilishia mabehewa njia. Sasa mimi niko kwenye sehemu ambayo sehemu ya shunting, manake tunaungana na Pugu station ambayo katika kata ya Pugu.
Nini wito wako kwa wananchi wanaokutazama? Yamkini mwingine sio mkazi wa eneo la kwako, lakini anapita tu.
Mimi swala kubwa kwanza tuweke tahadhari kama matangazo yanavyojieleza. Sisi sasa tuwe matangazo sasa wananchi kwa wenzetu, ili tuweze kuagea elimu, kwa sababu hii reli sio ya SGR. Reli hii ni ya wananchi wa Tanzania na sisi ndio wenye mali. Sasa sisi tuwe wa kwanza kabisa, mtu anapopata taarifa hii basi tuwe sasa tangazo la kumpa mwingine ambaye asiyojua.